Wapulize pale kwenye ule ukumbi wa Wahindi ili yale mapepo ya Wahindi na nini na nini na kila kitu yakimbie. Haleluya! Kwa hiyo leo tunaanzia hapa ibadani. Usisahau Jumapili ijayo tunaenda ukumbini. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Salamu ee shujaa. Mpe mkono jirani yako, mwambie salamu ee shujaa. Mwambie tena kwa matumaini, mwambie salamu ee shujaa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sijasikia watu wa Ubungo, jina la Bwana libarikiwe. Tumeingia mwaka mpya, jina la Bwana libarikiwe. Tumekuwa na wiki nzima hapa ya mafundisho, lakini mimi nilipokea, tulianza tangu tarehe 15 na leo tarehe 12 tunahitimisha awamu ya kwanza. Mwambie ni mwisho ya mwanzo. Mwambie ni mwisho ya mwanzo. Kwa hiyo leo tunamaliza wakati tunajiandaa kuanza tena. Mwaka huu ni mchaka mchaka, tunakimbia, mwaka wa kuwakimbiza waliotukimbiza, mwaka wa kuwafukuza waliotufukuza, mwaka wa kuwalaza macho waliotulaza macho, mwaka wa kuona ushindi wa Bwana. Mwaka huu hatutakiwi kwenda kinyonge nyonge, hatutakiwi kwenda kidhaifu dhaifu, tunaenda kishujaa. Na asubuhi ya leo Mungu atakuvika ushujaa. Kama umekuja na vazi la huzuni na mateso, asubuhi ya leo utaondoka nalo, utaondoka na vazi la kishujaa. Haleluya, haleluya. Ngoja nisome mistari ya Biblia ili nikianza kutiririka nisirudi tena kusoma. Jina la Bwana libarikiwe. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Sitaki kuvigusa vile nilivyofundisha huko nyuma kwa sababu hapa tutachelewa na mwendo wa leo ni mwendo mrefu, kwa hiyo jiandae. Tunaona watumishi waliojipanga, lazima nihubiri na lazima tukuombee, na tutakuombea ipasavyo, sio kuomba ile ya kupapasa papasa. Yaani leo tunaomba kisawasawa kwa sababu tunakuwekea mtaji wa miezi 12. Kwa hiyo wewe tulia tu, habari ya maharage, habari ya nyama, habari ya chakula cha mchana na chai ya asubuhi, tulia tupate vya Bwana, halafu hivyo vyakula tutakutana navyo, maana kila siku tunakula, kila siku tunakunywa, kila siku chai ipo, iko chai ya miezi 12 mbele yako, utakunywa mpaka utaiacha. Lakini leo lazima makuhani tufanye zamu yetu kisawasawa, tusidaiwe. Haleluya! Kwa hiyo mpe mkono jirani yako, mwambie tulia kwa Bwana. Mbona umwambii? Mwambie tulia kwa Bwana. Waamuzi 6 mstari wa 11 mpaka ule wa 21. Nataka nisome hii habari kwa sababu leo tunaingia msimu mpya. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli kwa mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana. Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali machoni mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe uliyesema nami. Uko mbele utasoma mwenyewe, utamalizia mwenyewe. Yoshua, kitabu cha Joshua, Kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza. Yoshua sura ile ya kwanza. Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 na ule wa 9. Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 8 na ule wa 9. Maneno ya Mungu yanasema hivi: kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Sema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sema tena, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Alafu anamwambia usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Kwa hiyo ushujaa sio hali ya nje, ushujaa sio utu wa nje, ushujaa ni moyo wa ushujaa. Mungu anamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo, na moyo, na moyo, na moyo, sio na mwili, na moyo, sio na nguvu za nje, na moyo wa ushujaa. Jina la Bwana libarikiwe. Tumalizie Isaya 41. Tumalizie Isaya 41 mstari wa 13 mpaka wa 16. Isaya 41 13 mpaka 16. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikukwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope Yakobo. No, kuanzia mstari wa 10 na sorry, nimesoma huo wa 10 na ngapi? Wa 13. Kwa maana Bwana Mungu wako, kwa maana Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako, sorry, tuanze wa 12. Sorry, usiogope Yakobo, sio huo. Nataka nianzie pale mstari ule wa 10, sawa. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawafuta wala utawaona wale wapiganao nao, watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Ndipo mstari wa 13 anasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika kwa mkono wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesoma habari tatu tofauti tofauti, lakini kwa sababu ya muda niende kwa vipengele ili tufike tunapotakiwa kufika. Mungu anapoachilia majira mapya, analibebesha yale majira mapya kusudi lake. Tumesoma habari za mtu anayeitwa Gideoni ambaye Mungu alikuwa amemchagua kwa ajili ya ukombozi wa Israeli kutoka katika mikono ya Wamidiani. Jeshi la Wamidiani lilikuwa limewakamata Waisraeli na Waisraeli walikuwa wanaishi maisha ya tabu sana. Lilikuwa linavuruga mashamba yao, lilikuwa linaharibu vitu vyao. Kwa hiyo Waisraeli wakawa wanaishi kwa tabu na shida na mateso, wanakula chakula kwa kujificha, wanalima kwa kujificha, kwa sababu wakilima mashamba yao yanapostawi, Wamidiani wanachukua mifugo yao wanaipeleka kwenye mashamba ya Waisraeli, inakula kila kitu kilicholimwa na mashamba yao. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwa tabu, wamejitupa huko kwenye milima, wametengeneza na mashimo na mahandaki, wanajificha huko, wanakaa kama wakimbizi. Kwa nini?
Saidia asubuhi ya leo ya kwamba ushujaa hautokani na nguvu za nje, ushujaa hautokani na hali ya nje ya mtu. Mungu anapomsemesha Gideoni, Gideoni anajaribu kujitetea, anajaribu kujieleza ya kwamba unaniambiaje mimi ni shujaa wakati mimi nyumba ya baba yangu ndiyo nyumba masikini sana kuliko nyumba zingine zote, na kabila langu la Manase ndilo kabila dogo sana miongoni mwa makabila 12, na mimi ndiye mdogo sana miongoni mwa ndugu zangu wote. Sikiliza nikusaidie asubuhi ya leo. Mungu hatazami, Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu hatazami kama wanadamu wanavyotazama. Haijalishi historia yako ya jana, haijalishi jana yako ilikuwaje, haijalishi nyumba ya baba yako, haijalishi nyumba ya mama yako, haijalishi historia ya kabila lako, haijalishi rangi, uzuri, haijalishi kiwango cha elimu, haijalishi uzuri au ubaya wa sura yako, inajalisha neema ya Bwana inayokuja kwenye maisha yako. Gideoni anajaribu kujitetea, anajieleza kwamba mimi ni maskini, anajieleza kwamba mimi ni mdogo. Malaika wa Bwana anasema usiseme kwamba wewe ni mdogo, usiseme kwamba wewe ni maskini. Ndani yako kuna uweza, ndani ya moyo wako kuna uweza wangu, nimeweka uweza wangu ndani yako. Kwa hiyo mazingira ya nje yasikusumbue, mazingira ya nje yasikupe shida. Haijalishi mazingira ya nje yanasema nini, inajalisha utu wa ndani unaona nini. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Watu wa vyombo nisaidieni. Haleluya. Watu wengi wanakwamishwa kuona neema ya Mungu na mazingira ya nje. Mazingira ya nje siku zote yanakutangazia kushindwa kwako. Kwa nini? Mazingira ya nje yanatembea na historia yako. Mazingira ya nje yanakusemesha juu ya historia yako, yanasema kwamba haiwezekani, kwa sababu unajua hata kule kwenye ukoo wenu wewe huna chochote, huna lolote. Yanasema kwamba kwenye nyumba ya kwenu hakuna aliyesoma, wewe utasomaje? Yanasema ya kwamba kwenye mlango wa baba yako hakuna aliyeolewa, wewe utaolewaje? Yanasema ya kwamba kwenye nyumba yenu hakuna mtumishi wa Bwana, wewe utatumikaje? Asubuhi ya leo nataka nikuambie na nataka nikusaidie, haijalishi shetani ameweka mazingira ya namna gani nyumbani ulikotokea, kwenye familia uliyotokea, haijalishi kabisa. 2020 ni mwaka wa kuvuka mipaka na mwaka wa kuvuka viunzi shetani alivyoviweka, shetani alivyovipanda. Usikubali kuishi kama babu yako, usikubali kuishi kama bibi yako, usikubali kuishi maisha ya mjomba wako, usikubali kuishi maisha ya shangazi yako. Unajua kwenye ukoo mara nyingine tunafanana mpaka tuna watu wakituona wanakwambia aisee, yani wewe ulivyo ni kama babu yako tu, yani unavyotembea ni kama yule babu yako, na unavyoenda ni kama yule babu yako, na unavyofanya ni kama yule babu yako. Ndivyo ilivyokuwa kwa Gideoni, anajitazama umasikini wa nyumbani kwake. Mungu anamwambia pamoja na huo umasikini, ndani yako kuna mbegu ya ushujaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Usijitazame kama wanadamu wanavyokutazama. Mungu anamuuliza Yeremia kwenye Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11, Yeremia, unaona nini? Unaona kitu gani? Kwa sababu mabadiliko ya maisha hayaanzii nje, mabadiliko ya mtu yanaanzia ndani, yanaanzia ndani. Ndani ya mtu ndiko kunapoleta mabadiliko. Kwa hiyo ndani ya Gideoni Mungu aliweka uweza wa ukombozi, lakini yeye akijitazama anaona aliyeshindwa. Kwa nini Mungu anamwambia enenda kwa uwezo huo huo? Gideoni anaeleza kwamba baba zetu walituhadisia, wakatueleza habari za Mungu anayeweza, aliyetutoa Misri, lakini sasa ametuacha, ametuacha tunaumia, ametuacha tunaangamia. Sasa hivi Nikusaidie. Mungu anamwambia huo tu ufunuo wa kujua kwamba yuko Mungu aliyewatoa Misri na aliyewaleta hapa. Huo huo ufunuo utakusaidia kuwatoa ndugu zako katika mikono ya Wamidiani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni pale pale ambapo pameleta njaa, ni pale pale ambapo pameleta huzuni, ni pale pale ambapo pameleta masikitiko, ni hapo hapo neema ya Bwana inatokea, ni hapo hapo mkono wa Bwana unainuliwa, ni hapo hapo heshima ya Bwana inakuja, ni hapo hapo neema ya Bwana itazaliwa, si kwa kazi mpya, sio kwa ndoa mpya, sio kwa shule mpya, ni shule ile ile ambayo ulifeli, ni shule hiyo hiyo utafaulu, ili wajue yuko Bwana anayeweza. Ni ndoa ile ile watu walikuwa wanasubiri iishie, wanasema mwaka huu haupiti, yani hawa wanaachana. Ni ndoa hiyo hiyo inasimama kutoka kwenye moyo wa ushujaa, ili watu wajue yuko Mungu anayeweza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Geukie jirani yako, mwambie salamu wewe shujaa, alafu muulize unajionaje? Shida ya watu wengi wanajitafsiri kulingana na watu wanavyowatafsiri. Unajiangalia kulingana na watu wanavyokuangalia. Unajieleza kulingana na watu wanavyokueleza. Umekosea. Ndani yako kuna uweza mkubwa sana wa kimungu. Hakuna mtu aliyekuja duniani ameletwa duniani ili atembee tembee tu, ili asiwe na kusudi la Mungu. Ndani yako Mungu ameweka ukombozi wa mambo fulani fulani kwenye maisha yako. Kanuni ni hii moja tu. Mungu anasema kwenye ile Isaya, anasema usiogope. Kama kuna kitu kinasumbua ndani ya kanisa, kama kuna kitu kinasumbua watu ni hofu. Nataka nikusaidie. Maisha hayawezi kubadilika kama unaishi kwa hofu, kama unaishi kwa mashaka. Kama kuna silaha ambayo shetani amefanikiwa kuzuia vitu vya watu ni hofu na mashaka. Watu wanaishi wana hofu, wana mashaka, hawana uhakika kwamba kesho itakuwaje. Na hofu ni adui, hofu ni kinyume cha imani. Shetani akitaka kukushambulia katika jambo lolote, analeta hofu. Mauti ikitaka kupiga mahali, haiji kupiga hivi, inaleta hofu kwanza. Kabla mauti haijapiga, inaleta uvuli wake. Na watu wengi hawajui kwamba mauti ili ipige, unakuja uvuli wa mauti, unaanza kuwaza kama vile nakufa, unaanza kuwaza kufa kufa, halafu unaanza kuota kufa kufa, unaanza kuwakumbuka, unawaota marehemu ndugu zako, halafu wewe unafurahia, jamani, jana nimeota eti mwenzenu, nimemuota babu yangu, juzi nimemuota yule mjomba aliyekufaga wakati ule, nikauona ule msiba wote umerudi kama siku ile tunazika kule Mgombani, kule Midizini. Yaani mambo yashapita miaka 10, wewe unaletewa uvuli wa mauti, unacheka nao. Shetani anatafuta nini? Anatafuta uhalali. Mtu yeyote kama angelikufa, angelikuwa tunapewa nafasi ya kumuuliza kabla ya kifo ulikuwa unaonaonaje? Lazima atakwambia kuna vitu alikuwa anaona. Kwa hiyo Mungu anataka nini? Mungu anataka tuwe na moyo wa ushujaa. Unapoiona mauti inasogea, ni saa ya kuvaa vazi la vita, ni saa ya kuvaa vazi la utukufu wa Mungu, kusema na mauti kwamba mimi sitakufa, nitaishi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameniumba ili niishi. Mungu amenileta duniani ili niishi. Siko duniani kwa bahati mbaya, liko kusudi la Bwana kwa ajili ya maisha yako, na shetani anajua ukikaa kwenye hilo kusudi kuna vitu watu watavuka na wewe utavuka. Kwa hiyo anachofanya anapambana ili nini? Usilitimize kusudi la Bwana. Usijione kama Mungu anavyokuona, usijitazame kama Mungu anavyokutazama. Asubuhi ya leo nataka nikusaidie. Unataka kuyabadilisha maisha yako, badili kwanza mtazamo wako, badili kwanza kuona wewe ndani. Jitazame kama Mungu anavyokuona. Hata kama watu wakikutazama wanakuona ni yule yule, lazima wewe uanze kujitazama ndani kama Mungu anavyokuona. Kwa nini? Ndani yako kuna uwezo.
Kwenye mashimo. Unaishi maisha ya shida wakati una jibu la shida. Unaishi maisha ya tabu wakati una jibu la tabu. Majibu hayatoki mbinguni, yalishatoka mbinguni, yalishawekwa ndani yetu. Kila unachokiona kinatokea kwenye maisha ya watu, Mungu alishakiweka ndani yao. Alafu kutoka ndani ndo vinazaliwa huku nje. Shetani akitaka kupambana na wewe, hapambani na wewe nje, anavuruga mtazamo wako wa ndani, namna unavyojiona. Wale wapelelezi 12 walioenda kuipeleleza nchi walichaguliwa kuwa wale vichwa wa makabila 12, wakaambiwa nendeni mkapeleleze. Wapelelezi 10 walikuja na habari ya kweli, lakini habari mbaya. Wapelelezi wawili walikuja na habari ya kweli, lakini habari nzuri. Sio kila siku shetani anasema uongo. Haikuwa habari ya uongo, ilikuwa habari ya ukweli kabisa. Wakasema kule kuna manefili, kule kuna majitu, kule kuna watu, nchi inameza watu, kwa hiyo hatuwezi, bora turudi Misri, halafu tusiende Kanaani, bora tuahirishe safari. Joshua na Kalebu wakasema, jamani, kwa nini mnawataharakisha watu? Mungu aliyetusaidia, aliyeitoa ile bahari ya Shamu tukavuka, aliyetuvusha mto Yordani, Mungu huyo hajabadilika. Mungu tulipotazama wale watu tuliwaona kama mapazi, tuliiona neema ya Bwana ikitusaidia katikati yao. Jina la Bwana libarikiwe.